Matokeo yake ndio kuyaona ndani ya dakika 90.
Mimi nashukuru. Asante. Kwanza nashukuru kwa zawadi kutoka kwa ndugu zetu wa Polisi Tanzania. Kwa kweli sisi huwa sasa hivi hatuongei ongei sana. Wengine walisema wana mwiko kule Tanga, sijui wengine wanasema wana nini Sumbawanga, sijui kuna ugumu sijui kwa askari magereza. Bahati mbaya kwenye ligi yetu tungesema na taasisi moja ya mahakama nao wangeanzisha timu iwepo kwenye ligi ili alafu ratiba ingeanzia, tungeanzia polisi tukawafunga, afu tukaenda mahakamani, afu tukaenda prison tukawafunga, ingependeza zaidi, lakini imekuja tofauti kidogo. Sisi tunaamini kwamba ndugu zetu wa polisi ni timu nzuri na maandalizi waliyofanya ni makubwa sana kuelekea kwenye huu mchezo, lakini niwaambie kwamba kama wanatembelea nyota ya mwaka jana, sasa hivi imekula kwao. Sasa hivi imekula kwao. Kuna watu kule walikuwa wanatembelea nyota ya mwaka jana, sasa hivi wanalumbana tu, kwa maana sijui nani alifanya hivi, mara beki hukuruka, sijui mara mshambuliaji beki hakuclear, sijui Saido akapiga, yani wanalumbana wao kwa wao kule. Sasa na nyinyi msiingie kwenye mtego huo. Sisi tumekuja kwa kazi moja tu huku kanda ya kaskazini. Tumekuja kwa kazi ya kutafuta point 6, 3 tayari zipo kibindoni na hizi 3 tayari tushazifanyia maandalizi. Tunachowaambia bana, mlishona zile sare nzuri kabisa. Kesho mnakuja kumtoa mwali kwa uji usiokuwa na sukari pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kikosi chetu kimesheheni na sio kikosi cha kubabaisha. Kama tulikuwa tunakosa magoli msimu uliopita matatu manne, ujue katika kila nafasi tatu nne sisi tutapata goli msimu huu. Kwa hiyo naamini mmejiandaa vizuri, na kwa kuwa tumeondoka katika uwanja ule wa Chief pale, tumekuja kwenye uwanja ambao ni almost neutral. Basi tutafanya mambo mazuri sana, tutapata ushindi. Najua polisi ni timu nzuri, wako nafasi ya nne.
Sasa hivi.
Wanataka washinde hapa afu waje juu kidogo. Wawasogelee nani, Mbeya City. Na najua Mbeya City kule kuna kitu alikifanya kule nani, kule Mbeya kule. Kwa Mbeya City anazidi kwenda juu. Kwa hiyo wanataka wapandie hapo. Sisi sasa hivi hatuwezi kuwa ngazi ya mtu eti apande kwetu, yani aitumie Yanga sijui kwenye jambo gani. Atumie Yanga sijui kupata fan base kubwa, sijui atumie Yanga kwamba atatutibulia atafanya nini. Hapana. Sisi sasa hivi tumejiandaa katika kila mchezo tutahakikisha tunapata pointi 3. Kama hatutapata pointi 3 basi itakuwa bahati mbaya sana. Na hiyo timu ambayo itatukosesha pointi 3 bado hatujaiona kulingana na maandalizi ambayo tumekuwa tunajiandaa. Kwa hiyo ndugu zetu wa polisi, tunaamini mmejiandaa vizuri. Kesho tucheze uwanjani, sio nje ya ile compound, tucheze uwanjani pale. Na tunaamini pale uwanjani dakika 90 zinapokwisha. Leo amenikabidhi jezi. Na mimi kesho nitamkabidhi jezi. Nitamkabidhi jezi 3. Moja atampelekea mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Ya pili atampelekea mwenyekiti wa timu ya polisi Tanzania. Ya tatu tampa yeye mwenyewe kama afisa habari. Kwa hiyo nitatoa jezi hizi kesho uwanjani pale. Hizo zitakuwa zawadi. Sasa si akatokea magoli matatu ukaanza kusema ah, bwana ulikuwa unajua jezi, nimesema leo kabla. Kwa hiyo wenzio kule Tanga nilisema niwape jezi mbili, wakasema hatuvai, hatuvai, hatuvai. Bahati mbaya tukawapiga goli mbili. Sasa kumbe unataka kutupa jezi mbili kwa sababu ulikuwa unajua goli mbili. Kumbe mimi nilikuwa najua tu kwamba tumejiandaa vizuri tunakwenda kushinda huo mchezo. Kwa hiyo nashukuru kwa zawadi, na wewe kesho naomba unipokelee zawadi zangu, uipeleke kwa IGP na moja uipeleke kwa mwenyekiti Kamishna Mkumbo, moja ni ya kwako. Najua wewe hauna allergy na kuvaa jezi. Na mimi nitavaa jezi kwa sababu jezi hii ina alama ya mwenge hapa. Si unaona? Hii hapa juu. Hakuna timu nyingine ya kiraia ambayo ina alama ya mwenge zaidi ya Young Africans. Sijui kama mmenotice hiyo kitu. Alafu mwenge wetu sisi ni wa njano. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunashabihiana na sisi jezi yetu ina alama kwenye nembo yetu ina alama ya mwenge hii hapa. Kwa hiyo na sisi tutamkabidhi hizo jezi na tunaamini hazitakuwa na allergy yoyote kwenu kwa sababu kamwenge kanafanana. Kwa hiyo kidogo tunashabihiana. Kwa hiyo mashabiki wa Arusha, wanayanga wa Arusha, tunaambia waje. Ile waloona pale dhidi ya Mbuni ni rasharasha. Mvua rasmi Inanyesha kesho dhidi ya Polisi. Kama mwaka jana walisababisha sijui kocha akaondoka sijui nini, ya mwaka jana yamepita. Kauli ya Young Africans daima mbele nyuma mwiko. Sisi tunaangalia yaliyoko mbele yetu. Mbele yetu ni kesho. Kwa mashabiki wa wote popote pale walipo, Karatu, Singida, Dodoma, wale ambao wanaweza kufika Arusha waje kwa wingi washuhudie wale ambao walisema mwaka jana walituharibia, tunavyowaharibia mwaka huu. Na tukiwafunga msianze kugombana, mconcentrate ili muwe nafasi ya pili au ya tatu hapa juu, msiende kucheza playoff, kwa sababu wengine mwaka jana walivyotushinda wakashangilia sana, wakaenda kucheza playoff kule. Sasa na nyinyi tukiwafunga msiyumbe yumbe, mjidhatiti ili mkikaa hapa tena tuendelee kubanana huku juu. Na naamini nafasi ya pili mnaweza mkashika, kwa sababu hapa chini hatu labda Mbeya City au nyinyi mnaweza mkashika nafasi ya pili au ya tatu hapo. Wengine tunaona bado wanajitafuta. Kwa hiyo tukiwafunga kesho msiyumbe. Tunajua watu hizi timu huwa wanajiandaa sana kucheza na Yanga. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wote, kesho kazi yetu ni moja, kwa sababu ndugu zetu hawa mashabiki wao wanasema wako Moshi. Sisi tuna mashabiki nchi nzima. Sasa mashabiki wao mpaka watoke Moshi kuja hapa na nini, sisi tunajua kwamba tukisema tu watu mashabiki wa Yanga wa Arusha waje, uwanja umejaa. Kwa hiyo tuje kwanza tujae sisi kabla ya wao polisi. Yaani wao wawe na kaeneo kao kadogo tu kale. Alafu tunajua polisi wakija wale wanaovaa uniform wanakuwa kazini. Kwa hiyo wala tusipate nao tabu. Hawawezi kushangilia kwa sababu wapo kazini. Ila wale watakao kuwa ni mashabiki wa polisi wamevaa jezi watakuwa kama 15 hivi. Kwa hiyo tukawameze kabisa ili tukiwafunga tuwe tumewafunga katika kila eneo. Tumewafunga kwa mashabiki, tumewafunga kwa mpira na pointi tatu tumechukua.
BUMBULI, haya kukabidhi jezi tatu utayafanya hata kama mkifungwa kwenye mchezo au ni mkishinda tu?
Nakabidhi jezi tatu kabla ya mchezo kuanza. Kwa hiyo hizi jezi tatu nitazikabidhi kabla ya mchezo kuanza. Ni sehemu ya fair play, ni sehemu ambayo sisi kama maafisa habari tumeshakubaliana kama timu zinabadilishana bendera pale uwanjani, kwa nini na sisi tusipeane kits ambazo zinaweza zikatutambulisha? Kwa mfano mimi hapa hata kama sitaivaa jezi ya Polisi Tanzania, lakini ukija siku moja kwenye press room ya Yanga kule ofisini, kama siwezi kuivaa kama jezi zingine huwaga sivai. Mimi mshabiki wa Manchester United, lakini jezi nyekundu huwa sivai. Kwa hiyo ukipata jezi kama hiyo unaweka archive, unasema ah, wenzetu nao walitukabidhi jezi. Lakini hii itakuwa navaa kwa sababu ni jezi ambayo kwetu sisi ni mtambuka, ina rangi mtambuka.